Mambo vipi mtazamaji bana, tumepata nafasi ya kupiga story na Lisa Lisa ama mama yetu. Tuko naye hapa, mama yetu mzazi, tutazungumza naye leo. Ni siku nzuri sana kwake, lakini pia ni siku nzuri kwa binti yake. Amepata nafasi naye ya kuingia kwenye nusu ya dini. Tunasema mashallah na pongezi kwake. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Hongera sana kwa unasema umekuwa umeozesha tayari, umekuza.
Asante. Nimekuwa tayari, nimekuza.
Umekuza, umekuwa pia. Hongera mama.
Ah, mimi nilikuwa siku nyingi nimekuza.
Umekuza. Hongera mama. Hongera sana.
Asante.
Leo siku special sana kwa Gigy. Nini hasa unaweza kuzungumza kwanza?
Mimi na furaha sana kwanza. Na furaha kwa mwanangu kutoka kwenye ubachela kuingia katika kwenye ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo mimi nimefurahi. So swala la mwanangu kuingia ndoa ni mfano wa wanawake wengine wote. Tikiti bovu liko kwenye shamba lako.
Shamba lake ndio.
So mimi shamba langu saizi sio bovu tena. Limetakata.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nafurahia mwanangu kwenye ndoa yake na afanye vizuri. Kikubwa ni kumwomba Mungu akae kwenye ndoa yake, atulie, amuombe Mungu sana.
Allahumma amin.
Kila kitu kinakwenda kwa dua tu.
Sawa sawa. Watu walikuwa wanamsema sana Gigy. Ulikuwa unaona zile comment za watu?
Haya yote mimi siangalie comment hata siku moja. Mimi naangalia wengine, sio lakini comment mimi.
Wameshangaa Gigy naye anaolewa.
Kwa nini sio alikuwa na upungufu gani? Yeye ni binadamu sasa na binadamu wengine.
Maneno.
Kwa furaha yangu mimi nilionayo, siwezi kuongea chochote, nasema asante Mungu basi.
Sawa sawa. Mkweo Taliki tunamzungumziaje?
Ah, yani nampenda sana. Yule kaziba masikio kabisa.
Okay.
Hataki kusikiliza la mtu.
Na hakuna mkwe mzuri kama yule.
Na nampenda sana.
Sawa sawa.
Basi.
Gigy kaingia kwenye Uislamu. Alikushirikisha?
Of course kanishirikisha. Mimi ni Muislamu.
Mashallah, kumbe mama Muislamu.
Mimi Muislamu naitwa Fatuma. Kwa hiyo Gigy kutoka kwenye Ukristo, yeye babake ndo alikuwa Mkristo lakini mimi Muislamu.
Ah.
Kwa hiyo hajahama sana.
Okay. Okay.
Yeye alikuwa kwa babake karudi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafurahia pia kurudi kwangu.
Sawa sawa.
Na akaja kwenye dini ya haki.
Ni dini ya kweli. Sawa sawa. Alipokushirikisha kwa mara ya kwanza nini ulimwambia?
Mwambie chochote, nimwambie umerudi kwenu.
Okay.
Kama umerudi kwenye dini ya kisawa sawa. Kwa hiyo mimi nimefurahia.
Okay. Watu wamesema Gigy baada ya kubadilisha dini abadilishe na vitu alivyokuwa anavifanya, lakini pia na mavazi. Mavazi na dini wapi na wapi mama?
Nisikilize. Dini ni kujihifadhi, kufanya matendo mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwenye kazi zake anavaa nguo fupi.
Ndio.
Akitoka kazini akijihifadhi hakuna shida.
Sawa sawa.
Kudumu watadumu. Kwanza ndoa ya Kiislamu so huwa wanapewa talaka. Gigy na mume wake talaka hawapeani. Yaani hao ni kufa kuzikana kama ndoa za Kikristo. Umenielewa vizuri? Yaani wale watadumu mpaka watadumu tena. Yaani mmoja amzike mwenzake. Ndo yaani hao ndo wameachana. Haiza Gigy hamzike mume wake, au mume wake hamzike Gigy. Hawaachani. Yaani never, husda hasadi haziingii. Tunazipokea kwa 200 tu.
Sawa. Gigy huyo hapa tunamalizana naye. Mastaa wengine nao ambao bado hawajafika kwenye hatua kama hii, unawaambia nini? Na ikumbuke juzi tulikuwa tunatuambia bana kule Zanzibar bana Zuchu soon sana kutakuwa na jambo la hatari.
Wataolewa tu nao pia muda ukifika, kama mimi tu nitaolewa. Muda ukifika nitaolewa.
Kama wewe?
Nitaolewa tu muda wangu ukifika.
Kwa maana Nana muda kabisa.
Mwenyezi Mungu. Ah, sijazitaka kwa sababu nilikuwa bado mdogo.
Ah, Nana.
Ulikuwa lakini sasa hizi ushakuwa mkubwa sana.
Nimekuwa sasa hivi, nimekuwa. Namshukuru Mungu.
Nana una miaka mingapi?
Piga mahesabu mtoto wa 2000 mpaka leo na miaka mingapi?
Nana 2000.
Ya, piga mahesabu.
Nana wewe 2000.
Piga mahesabu mimi wa 2000 unanionaje? Mimi ni mtoto wa 2000. Mwili usikudanganye, mimi ni wa 2000. Au mpaka siku nitembee na cheti changu cha kuzaliwa ndio muamini.
Sasa shemeji si yupo lakini
Shemeji, ndio tunamtafuta, tutampata mashallah. Mungu akipenda inshallah.
Ama kuna mtu wa mtu unamsubiri?
hajapatikana.
Ah, mtu wa mtu. Mtu wa mtu. Hey, nitamsubiri. So, yupo mtu wa mtu. Nitamtoa afu nitaingia.
Una target zako.
Hapo. Mtu wa mtu.
Kwa mastaa nini? Kwa mastaa.
Si ndio hivyo kawaida tu jamani. Kutembea na masters kawaida jamani. Yao, sio pambe.
Au kuna star moja wa kiume unamtizama hivi
Lakini nitaangalia kwa sababu napo hapana. Nitamchezea chezea afu nitaolewa na mwingine.
na mwingine. Alibaba yule nini hela
Aka nataka mtoto mwenzangu.
wa 2000 mwenzio.
Au nizidi mimi, kama mimi mfano nikiwa na miaka 20, mfano 28, yeye hawe na 35 hivi, yaani anipite miaka 5, miaka 6. Lakini pesa ziwepo. Mimi napenda sana hela. Sana.
Hicho ndo kigezo.
Ili hapa Nana olewe, fedha ya kutosha.
Nitaolewa. Sio kutosha sana, yani ile pesa ya kununua gari, ya kununua hiki, ya kufanya biashara, ya kununua nyumba. Hizo nyimbo zinanichanganya na iskani po Zanzibar.
Mambo yenu.
Moyo.
Na tuzungumze kitu kwenye hii ndoa ya Gigy. Kuna mengi ambayo ameibuka. Wapo ambao wanasema kwamba Gigy ameolewa ndoa ya mkeka, wengine wanasema hizi ndoa za usiku usiku, hizi wengine ndoa za uji. Wewe huwa inakuchukiza kiasi gani ukisikia maneno kama haya hasa?
Cha kwanza siwezi kuchukia. Yaani sichukii kwa sababu na ukweli naujua mimi. Hii ndoa sio ya mkeka wala sio ya uji. Hii ndoa imefungwa na shehe mkuu wa mkoa. Wewe uogopi? Na shughuli leo kama unavyoiona, shughuli kubwa imeandaliwa. Shughuli yani zimetumika hela milioni ya hela. So mi B imeisha hapa. Umeelewa? Ukiachana na hapa tuna shughuli kubwa ya mwezi wa 4. Yaani hiyo shughuli ya kufunga mji. Yaani hiyo haijawahi kutokea Tanzania hii na nje ya Tanzania. Yaani hiyo shughuli itazizima mpaka Marekani watajua.
Kwamba Gigy Money ameolewa.
Watu wanajua.
Yaani nakwambiaje, Marekani watajua kama Gigy ameolewa mwezi wa 4, kitu tunakutana hapo. Elewa vizuri?
Hii rasharasha.
Hii sharasha hii imetumika B. Asa mwezi wa 4 itatumika shilingi ngapi?
Sasa na wale ambao wanasema Gigy ameolewa na kijana mdogo, kuna namna ndoa kutetereka na nini.
Hapana. So yule sio mdogo mwili. Unajua Gigy ni mkubwa eh? Na Gigy ni mkubwa. Gigy ni mdogo eh? Gigy tu unajua kama tupo wote kwenye age za 2000 2000. Kwa hiyo yule mume wake, yaani yule mume wake ana miaka kama sikosei kwenye miaka 29 30. Yes. 30, no 30. 30.
Kwa kumbe jamaa kamzidi Gigy.
Yule mkubwa, Ricky mkubwa sana sana sana. Si Ricky ni kaka yetu, kwa hiyo tunaweza tukamwamkia mimi na Gigy. Shikamoo kaka Ricky, mwili tu ule.
Watu wanajiuliza hii ndoa itadumu kweli ama ndo zile ndoa za wiki moja tu rudi nyumbani?
Jamani, ndoa inadumu. Ndoa inadumu mpaka inadumu tena. Ndoa hakuna kuachana kama ndoa ya Kristo. Yaani hapa ni kufa kuzikana. Haiza Gigy afe, hamzike Ricky. Haiza Ricky yake, Ricky afe, hamzike Gigy. Umeelewa? Yaani hao kuachana kwao ni kwenye kufa.
Gigy anajulikana kama ni mmoja kati ya watu ambao wanaongea sana. Atakubali kweli kukaa chini ya mume kusikiliza kwamba mume kile ambacho anamwambia?
Kaka, kaka wanaongea wote huwa wanasikiza ume zao. Mimi mwenyewe mwanaume wangu tu ambaye nipo naye lazima hiki, yaani ananiambia usiende kusiendi. Na hapo hajanioa. Usifanye hiki sifanye, na hapo hajanioa. Kwa hiyo lazima amsikilize mume wake. Kwanza lazima afundwe na masomo. Upo? Kabla somo hajamfunda pia yeye mwenyewe pia lazima hajitambue. Kama huyu ni mume, nimwekee chakula, nimtengee mume aje nimkande, nimfanyie massage mume wangu, nimfanyie hiki mume wangu. Gigy usitoke, sawa mume wangu usitoke. Gigy sasa hivi kaacha pombe.
Okay, huyu.
Gigy kaacha pombe. Gigy hatumii chochote unachokijua wewe.
Tukimuona kwenye zile starehe.
Starehe ikitokea ni kawaida, starehe ataenda. Hiyo ni starehe.